Kizaazaa kilishuhudiwa huko Kisumu mapema leo baada ya wahudumu wa bodaboda kuzua rabsha wakipinga operesheni ya kukabiliana na wahudumu wanaovunja sheria za barabarani. Polisi walilazimika kutoa vitoa machozi kuwatawanya wahudumu hao waliopapura mawe. Operesheni hiyo inaendelea kote nchini kwa nia ya kurejesha nidhamu ya bodaboda barabarani.
Hali ilikuwa hivi jijini Kisumu mchana kutwa, maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi kukabiliana na wahudumu wa bodaboda watundu, mmoja kwa mwingine wakikamatwa na kuwekwa ndani ya karandinga, huku pikipiki zao zikikusanywa. Huyu hapa alilazimika kumwacha mteja wake barabarani baada ya kukamatwa. Jamaa huyu aliyekuwa amesimama kwenye kibanda pia akibebwa. Kwa jumla watu 18 walikamatwa na pikipiki 126 kunaswa wakati wa operesheni ambayo ilianzishwa hapo jana kukabiliana na utovu wa nidhamu miongoni mwa wahudumu wa bodaboda nchini.
We are going to bring the officer who is going to do an inspection so that we can check the roadworthiness, those who don't have the license and whatever. So the operation continue to be day and night.
Katika mtaa wa Imara Daima Nairobi, wahudumu wa bodaboda wamesusia kazi. Steni hii ya maziwa kwa kawaida huwa na zaidi ya wahudumu 10, lakini leo hakuna hata mmoja. Huyu anafika na kuondoka akiwa na hofu ya kukamatwa. Wakazi wanasema hali imekuwa hivi kwa siku mbili sasa.
Hii place imekuwa na wasee wengi wa nduthi. Hii imekuwa hustle hapa. Hii ndio kitega uchumi hizi area. Nduthi zimekuwa zikifanya hapa kazi, lakini sasa jana na leo hakuja kuwa smart.
Mi pia nilikuwa nategemea hiyo boda inanisaidia jioni, asubuhi, wakati nimechelewa nina rush na muda kwenda job.
Mimi nimesimamisha kazi sababu niliambiwa nitashikwa. Sasa nimehofia kupelekwa kotini kutoa 35,000. I cannot raise even 1,000 a day.
Kulingana na mwalimu wa uendeshaji magari na pikipiki katika shule ya AA, Peter Kago, wahudumu wa bodaboda wanapaswa kupata mafunzo ya mwezi mmoja kabla ya kuhitimu.
Tunawafunza theory kwanza kwa wiki mzima, ndio ile kitu tutakuwa tumemfunza ndio anaenda kuexercise kwa barabara. Kwa hivyo tunamfunza theory ambapo ni kwa darasa, na kisha tunampeleka kwa barabara kuexercise ile knowledge.
Kago anasema kuwa wahudumu wanapaswa kufuata sheria zinazofuatwa na madereva wa magari na kwamba kukiuka sheria hizo basi ni kuvunja sheria za barabarani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.